Tunajua baada ya Zari kuwatukana wambea wa mitandaoni na Watanzania wote kwamba ni maskini na vitu kama hizo, baadhi ya wambea walijitokeza kimasomaso na kumjibu. Kerry aliweza kumjibu na Zari akapaniki na kurudisha majibu. Lakini pia tulimwona hata katibu wa umbea naye alitoa majibu konki kama yote. Kwa wakati huo huo, East mwenye originali zake amekuja kitofauti kabisa. Wakati wao wakijibu kwa maneno, yeye kaamua kujibu kwa vitendo, tena vitendo ambavyo vimeacha watu hoi bin taabani. Kaweza kuonyesha utajiri wake wote, na yote ni katika kumuonyesha tu Zari kwamba asijitape mitandaoni na kuita watu maskini, kwa sababu hata wao wana maisha nje ya mitandao ya kijamii, na Instagram is just for fun, kama ambavyo yeye anatumia TikTok kushow off vile vitu vichache ambavyo amejaliwa kumiliki. Tunamjua Zari, kila kitu kwake ni show off. Amekuwa akishow off kila kitu anachokimiliki, na yote ni kwa sababu anahisi maybe wengine hawana vitu, na vile ambavyo watu wanamjadili kwenye mitandao ya kijamii, basi huhisi kabisa kwamba wengine si lolote si chochote, na ndo maana wanamfuatilia yeye. So East ameamua kumwonyesha kabisa kwamba kila ambacho anakimiliki ni robo tu ya vile ambavyo watu kama kina The Original East wanavimiliki. East kashare na sisi mjengo wa thamani sana ambao anaumiliki, mjengo wa maana tu, mjengo ambao unaweza ukanunua nyumba kama nne ambayo anamiliki Zari the Boss Lady kipande cha South Africa. Nyumba ya kwake East ina swimming pool ndani ya nyumba kabisa, alafu sauna pia ipo ndani tu. Kwa hiyo ukitoka sauna unaingia swimming pool, unaendelea kubalizi na kula raha kama zote. Na amedhihirisha kwamba ameamua kuwa ghost just for fun, kwa sababu Instagram kwake ni for fun, yani ni hobby, ni sehemu ya yeye kuondoa stress na kupata raha, kuchat na watu, kula raha na watu na kushare some stories na watu, lakini sio kwamba eti wana stress sana ama maisha ni magumu ndio maana wameamua kuwa mitandaoni na kufuatilia maisha ya watu. Yamejidhihirisha haya katika clip ambayo ameisambaza mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha mjengo wake wa maana tu ambao una kila kitu in the house, na mambo yakazidi kuwa bulbul. Na zaidi bwana ameweza pia kushare magari ya thamani sana ambayo anayamiliki, ambayo ni makali kuliko hata ambavyo wengi wangetarajia kwamba East yupo hivyo. Katuonyesha magari ya thamani kama vile Audi TTS, gari la thamani sana ambalo linaweza likanunua magari matatu ambayo Zari anayamiliki kwa hivi sasa. Yaani gari moja la East linanunua magari matatu ya kwake Zari. Lingine pia ameweza kutuonyesha gari aina ya Mercedes AMG mpya kabisa na ambayo bado inang'ara hivi, ambayo Zari anaiota tu kwenye ndoto na hajawahi hata kuisogelea hivi. Lakini hata hivyo pia akatuonesha Ferrari Spider 488 kali kinoma sana. Kama mnakumbuka, Zari aliwahi kupiga picha kwenye Ferrari Portofino na alitamba sana. So kamuonesha kwamba ile gari ya kwake Zari alopigia picha hii kwa hii ya kwake East, Ferrari ya kwake East inanunua magari matatu ambayo Zari alipigia picha kipindi hicho. Lakini pia akashare gari nyingine ya thamani sana ambayo inaitwa Audi RS6 Performance, kali kinoma sana, na hii ni ya thamani kuliko hata neno thamani lenyewe. Na yote ni katika kumprove Zari wrong na asiendelee kusema watu ni maskini, wanaondoa stress kupitia maisha yake. Na of course pia ameweza kuweka wazi kwamba hakuna aliyemtukana Tiffah ama watoto wake yeye Zari, bali walikuwa wanajaribu kutoa ufafanuzi kama kilichotokea kwa Tiffah kuonyesha attitude kama alionyesha kwa baba yake hakikuwa sawa, especially cause Tiffah bado mdogo sana na majibu kama aliyotoa kwa baba yake hayapendezi, ila kwa sababu Zari hakuelewa kile ambacho waliongelea, alikurupuka tu na kumjia juu East huku akisema watoto wake mambulula wajinga, ndo maana anaona gere kwa Zari. Na of course East alitoa compliment hiyo kama swali tu ili watu wajadili, ila kozi Zari anapenda ligi na hasira ambazo alikuwa nazo baada ya yeye kuzuiwa kumuona Diamond Platnumz.
Na kusikia pia kwamba Diamond Platnumz ana mtu mwingine TZ, hasira zote akazimalizia kwa wambea wa East wa Tanzania. Wameshindwa kumkalia kimya, wameamua kumjibu kisawasawa. East kaonyesha mpaka baiskeli ambazo zinanunua magari mawili ya kwake yeye Zari. Mengi sana yameendelea kutokea, haya ni machache tu kati ya mengi, na sign out hapo. Tukutane wakati mwingine. Usisahau tu kulike, kucomment, kushare, lakini pia kusubscribe ili pia uendelee kuenjoy stories zote mob zinazoendelea kuja, cause we are the truth finder. Be the very first person to know what is trending. Please like, comment, share and subscribe to our YouTube channel for the latest lumens and incredible tea. We are the Tea Finder. Be the very first person to know what is trending. Please like, comment, share and subscribe to our YouTube channel for the latest lumens and incredible tea. We are the Tea Finder.